Hello mtazamaji wa Nteze Media. Nteze Media ni ya Nteze Media ya kwako muda wote. Leo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza 2025, siku bora kabisa, Jumatatu nzuri. Tumekutana tena kupitia Nteze Media baada ya siku kadhaa nyuma kutokuwa pamoja kupitia Nteze Media. Mimi nikukumbushe kitu kizuri zaidi kupitia Nteze Media, ni yale yote ya kimichezo utapata hapa hapa kupitia Nteze Media. Sauti ni ya Nteze Junior. Tafuta Instagram yangu @HassanTezeJunior, lakini pia pita kwenye page ya Nteze Media TZ by Instagram, mambo ni mazuri kabisa, na ukumbushe kusubscribe channel yetu ya Nteze Media ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo zinapita kupitia Nteze Media. Siku ya jana kuna mchezo wa kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania umechezwa ambao umehusisha timu ya mnyama Simba dhidi ya Kilimanjaro Wonders, mchezo uliopigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mchezo ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, ni mchezo ambao ulikuwa wa kuvuta ni kuvute kwa timu ya Kilimanjaro Wonders, japokuwa walionyesha upinzani dhidi ya wazee wa ubaya ubwela. Huo mchezo ambao Simba aliibuka na ushindi wa mabao 6-0 mbele ya Kilimanjaro Wonders na Simba kufuzu kuelekea hatua ya 32 bora katika kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania. Kizuri zaidi tumeona wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi michezo ya Simba kwenye upande wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Mfano Ali Salim alirejea golini na kupata nafasi. David Kameta Duchu alipata nafasi ya kucheza. Tukamuona Valentin Nouma alipata nafasi ya kucheza kwenye huo mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders, lakini pia Mzamiru Yassin alipata nafasi ya kucheza. Okejepha alipata nafasi ya kucheza pia. Kizuri zaidi tukamshuhudia kijana kutokea Zambia SGR anaitwa Joshua Mutale Budo alipata nafasi ya kucheza kwenye huo mchezo ambao mnyama Simba alibuka na ushindi wa bao 6-0. Lakini pia tukamuona Kumsengama kijana huyu Valentino Mashaka pia alipata nafasi ya kucheza. Ni kitu ni uzuri kabisa ambao kocha Fadlu Davids amelifanya kuelekea katika mashindano haya kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania, mnyama Simba kufuzu kuelekea 32 bora, pia kusubiri nani atapangiwa naye kushindana naye kwenye hatua hiyo ya 32 bora ambao atamove mpaka hatua ya 16 bora. Kitu kizuri zaidi ambacho nimekipenda kwenye mchezo wa jana ni rotation ya kikosi ambacho kocha Fadlu Davids akipata, japokuwa baada ya mchezo Davids aliulizwa mbali na habari, pia akazungumza kuhusiana na kukosekana kwa kipa Aishi Manula, kwa nini amedaka Ali Salim. Kocha Fadlu Davids akazungumza, Aishi Manula hakuwa vizuri kwenye huo mchezo, ndio maana akadaka Ali Salim. Kizuri zaidi pia ni kuwepo kwa mchezaji Joshua Mutale Budo ambaye hajamshuhudia kwenye michezo kadhaa ambayo imepita, na pia jana amepata nafasi ya kucheza. Bila kumsahau Okejepha, Steven Deste Mukwala, Edwin Balua, wote walipata nafasi ya kucheza kwenye huo mchezo. Mnyama Simba alishinda mabao 6-0. Mabao yalifungwa na Edwin Balua, Steven Mukwala, Joshua Mutale Budo, Valentino Mashaka na mabao mengine yakipatikana kwa njia ya kujifunga kwa wachezaji hao wa Kilimanjaro Wonders. Mchezo huo ulipigwa majira saa 10 kamili jioni katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, na Nteze Media tulikuwepo pale tukashuhudia mchezo mzima. Mimi naitwa Nteze, tafuta Instagram yangu @HassanTezeJunior, lakini pia pita kwenye page ya Nteze TZ.